And in Kakamega, the family is demanding justice after their son, 22-year-old Derek Muchanja, an engineering student at Sigalagala Polytechnic, was shot dead during the fuel-related demonstrations at Maraba on the outskirts of Kakamega town. Elsewhere in Nakuru County, Nakuru PGH confirmed receiving 10 people injured during the demonstrations, 7 of whom were admitted, including 4 with gunshot wounds. Violet Auma reports.
In Ashitao village, Kakamega County, grief hangs heavy over this home. This is the home of Derek Muchanja, a 22-year-old second-year engineering student at Sigalagala Polytechnic, whose life was cut short during yesterday's anti-fuel price hike protests in Kakamega. Derek was reportedly caught up in the chaos at Maraba before he was shot in the head and died on the spot. His family says they first learned of his death through social media.
Vile waliwafukuza wakaenda Maraba. Hata alipika picha kama angali hai, hivyo ndo watu wananiambia iko kwa mtandao. Ndo wakampika risasi na akaanguka chini na akakufa.
Ndugu yangu alipigwa risasi kwa kichwa, niliconfirm, lakini kitu yenye mimi nashangaa, hao maaskari walikuwa wameshafanya operation, walishatoa risasi, wameshashona ndugu yangu without family consent.
In shock, they rushed to Kakamega Referral Hospital, only to be directed to the mortuary where they found his lifeless body.
Huyu kijana tunategemea huyu mama. Huyu mama anahangaika na watoto. Huyu mama ana mzee, ana ndugu yake, ako tu bila ako hivi. Sijui ataanzia wapi, atamalizia wapi. Hata sijui huyu mtoto atamsika wapi. Huyu mama anaombaomba anga tu. Huyu mama hata ana makao kamili. Sasa tunashangaa bila huyo mtoto wake huyu atasikwa wapi?
Nataka ukweli upatikane, kwa sababu huyu kijana ni kijana mtulivu, ni kijana ambaye amesomea Kakamega High School. Hii ilikuwa second year yake ya Sigalagala. Ningetaka tu nipate ukweli.
Residents who gathered to condole with the family condemned the killing, urging the government to address the rising cost of living.
Mama yake amehangaika na yeye wakirendi tu nyumba. Tukawa tunaambia mama yake achikaze, maana kijana akimaliza juu ilikuwa imebaki mwaka moja, naye atamkumbuka. Sasa hata hatujui tufanyaje.
Elsewhere in Nakuru County, the impact of the protests was also felt at Nakuru PGH, where 10 injured people were received. 3 patients were discharged, including a 13-year-old boy who suffered a gunshot wound to the chin.
Gunshot wounds, we have attended to 4. That includes one boy of 13, age 13, Joseph Ndungu.
Hospital officials says all victims were male, and as families start funeral preparations, questions are mounting over crowd control, use of live ammunition, and accountability for those killed or injured. Violet Auma, KTN.